Hii leo ni Simba wakiwa wapo ugenini huko nchini Morocco dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ambayo kwa upande wa Simba wanasema kwamba wanahitaji angalau kuweza kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri, ambayo yanaridhisha kwa ajili ya kujiweka kwenye eneo sahihi zaidi kwenye kundi namna ambavyo lilivyo. Na wanafahamu pia hata kwa upande kwa hapa Tanzania, kwa upande wa wale ambao tunasema kwamba ni wapinzani wao ndani ya Tanzania, kwa upande wa Yanga wao mambo yamekuwa magumu zaidi baada ya wao pia kusare wakiwa kule nchini Ghana, na Yanga mpaka sasa hivi wanaendelea kushika mkia. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba wanasema kwamba wao wanataka wafanye kazi kubwa zaidi waweze kuwa nafasi nzuri zaidi. Hivyo kwa upande wa mwalimu Abdul Benchikha tayari amepanga kikosi chake ambacho anaamini kwamba kitakwenda kumpa alama tatu, na tayari hapa ninacho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo baadaye majira saa 4 kamili, na tayari golini kama kawaida Ayub Black Ready kama kawaida. Lakini pia kabla sijakutajia hapa kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ayub Black Red ndiye ambaye atashikilia milingoti mitatu. Tunafahamu kwa sasa ni kama hivi amerejea ile hali ya kujiamini ambayo amekuwa anaionyesha. Ni tayari ameweza kuonyesha kitu kikubwa zaidi ndani ya kikosi hicho cha Simba kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchika anafahamu kwamba ni moja ya mechi ambayo sio rahisi. Hivyo kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, moja ya beki ambaye amekuwa ni kisiki kweli kweli ndani ya kikosi hicho cha Simba kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo la beki nambari 2. Wakati huo pia beki wa pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Kwa upande wa Mohamed Hussein tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa yupo kwenye ubora, ni moja ya mchezaji ambaye yupo huru kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchika anafahamu kwamba ni moja ya mchezaji ambaye ni muhimu zaidi kuweza kuwepo ndani ya kikosi chake. Lakini pia nikitazama hapa kwenye upande wa walinzi wa katikati yupo Chefondo Malone. Chefondo Malone tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa mara zote, moja ya mchezaji ambaye amekuwa na uhuru kutokana na vile ambavyo anacheza, ni mtulivu, mchezaji ambaye mpira ukija unaona namna ambavyo amekuwa anauzuia kiusahihi zaidi, na moja ya mabeki ambao ni hatari zaidi ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia ukiachana na Chefondo Malone kwenye eneo hilo hilo atasaidiana na Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka tunafahamu pia ubora na umahiri wake mara zote kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Moja ya tunasema kwamba moja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Simba kulingana na utulivu wake, uhodari wake na vile ambavyo amekuwa anatoa kitu kikubwa zaidi. Lakini pia nikitazama hapa kwenye eneo la kiungo yupo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma mchezaji ambaye alitajwa kuonyesha kiwango bora kwenye mechi iliyopita ya ile ya dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ni ile mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy ambayo aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu zaidi. Fabrice Luamba Ngoma, utulivu wake wa hali ya juu, namna ambavyo aliweza kutoa kitu kikubwa. Hivyo kwa upande wa mwalimu pia aliweza kukiona hicho, ni moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, lakini pia atasaidiana na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia moja ya kiungo ambaye amekuwa na hatari zaidi ndani ya kikosi cha Simba kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Tunafahamu pia kwa upande wa Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi hicho kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Clatous Chota Chama tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa mara zote ndani ya kikosi cha Simba, ni kiungo ambaye amekuwa ni hodari na hatari kutokana na utulivu wake zaidi ambao amekuwa anatoa zaidi, hivyo atakuwa kwenye eneo hilo. Lakini pia nikitazama hapa kwenye eneo la winga pembeni kulia yupo Kibu Dennis. Kibu Dennis pia tunafahamu ubora wake na umahiri wake, ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Simba kutokana na utulivu wake na umahiri wake. Lakini pia kwenye eneo la kushoto atakuwepo Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone si mara kwa mara kuweza kumuona kwenye kikosi cha kwanza, lakini mwalimu Abdulrahman Benchika huenda kuna kitu ambacho amekitizama kwa Luis Jose Miquissone na ameona pia ni wakati sahihi wa kuweza kumpa nafasi ya kuweza kuanza ndani ya kikosi cha kwanza, hivyo ataonekana kwenye eneo hilo. Wakati huo pia kwenye eneo la ushambuliaji Jean Oto Sibareke naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Hivyo ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na uhodari zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Hivyo kwa upande wa mwalimu ameona haja na mfumo huu ambao anaamini zaidi kwamba utakwenda kumpa alama tatu. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba kwa upande wako hii ni mechi ambayo tunaiona Simba amesare mechi mbili mfululizo. Je, hii ni mechi ambayo unaiona Simba inaweza ikaenda kupata alama tatu au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.